Ya miao yebuku ye matwae mutwe woo mpaka nthi mamuvoye Ngai. Nipe mic.
Anayo.
Bible yasya nena niwatia miao utheesye mutwe waku mpaka chauni. Katika Kristo na Islamu ala mavoyaa mutwe wi nthi nao. Ala wonaa maivoya mutwe wi nthi nao.
Na Asilamu.
Ibuku yacho ni Qur'ani kana ni Bible?
Ni Bible.
Na sitira Bible Bakristo masomaa nondu kumwe yavika mpaka ono munthi. Nongwale neza.
Nĩngũkwatya nesa.
Kwa wona Muislamu na Mukristo kwinsila nzie mo bebina. Nondo Muislamu atiya miao, Mukristo ndatiya miao. Mwangwaja Muislamu atiya miao, Mukristo ndatiya miao.
Ni sawa.
Kindu cha keli katika maandiko ma Bible pepe ndo wazite mundu mukatembe atayobele kitambaa mutwe.
Aiye.
Lakini no munthi maenda angine kanisa matayobele kitambaa na maandiko malete mundu mukakwikia nguo nzeo nguo ndaasa ya ubitha mwi kativo, lakini no munthi mekia miniskirt na saingi withe aone muka wa pastor na melia kanisa kile miniskirt kana kile mubuto ama hiyo kulwa nundu meondatia kativo.
Ni sawa. Vau novo mũvathũkaniamo.
Na ijo wona kesi nyingi cia mapasta kuya wapasta no wosie kibeti chao cha changania niwekie ndiye wekia maundu maingi vyo maendelea nundu mundu kandekia naye mundu ume akale umwenda kativo. Kwa Muislamu na Mukristo metha maithengeania nundu wa kuatia miao mere thindi na maandiko Aislamu nitwatia lakini Mukristo ndatia. Kindu cha katatu nwimina atume onthe ma Ngai vai umwe wai Mukristo, onthe maislamu. Hiyo ndio kule chips. Umekula lunch?
Yamanga.
Naenda wakule kwanza alafu ndio ukuje. Si pesa ndio hii yangu.
Ni sawa sawa.
Kwa hivyo sheria ambayo iko ndani ya vitabu Waislamu sisi tunafuata, lakini Wakristo wao wanasoma tu, lakini kufuata shida ni kwao, kufuata wafuati.
Oh. Sawa.
Na si kwamba Mkristo hajui hii ni sheria ya Mungu na Mungu amekataa hii, anajua, lakini kwa kuwa hakuna mtu akumpatia sababu ya kufuata, anafuata akili yake. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Manabii wote walikuwa ni Waislamu, wote, hakuna mmoja alikuwa ni Mkristo. Umenielewa eh?
Nimekushika hapo.
Sasa unasemaje ufuate Uislamu? Dini ambayo ni kufuata sheria na hukumu za Mungu, si akili ya watu.
Hapo nitafikiria.
Utafikiria. Haya, mpe na wewe sasa. Rafiki yangu, naona swali ya kuuliza. Hebu uliza rafiki yangu.
Umeongea habari ya Trinity.
Utatu Mtakatifu.
3 in 1. Hebu fafanua.
Hii 3 in 1 imesema sisi Waislamu hatuamini.
Yeah.
Sisi tunaamini Mungu ni moja, hatuamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo sisi hatuamini. Tunaamini Mungu ngapi? Sasa wewe mwenye kuamini hii Trinity ndio ungenisaidia maana yake nini? Because mimi upande wangu kama Muislamu mimi sijui hiyo ni nini. Mimi najua Mungu ni moja. Hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho, hiyo yote mimi naamini hakuna. Naamini Mungu ni ngapi? Sasa wewe unaamini hiyo Trinity?
Kwa ufafanuo wako umesema Yesu Kristo hakuwa na baba.
Imani yangu Yesu hakuwa na baba. Alikuwa na mama lakini hana baba. Hiyo ni imani ya Kiislamu. Kwani unaamini vipi wewe?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kwamba Yesu hana baba. Si ni kweli?
Kweli.
Ni mtoto wa Mariamu, si ni kweli? Haya, hii Trinity ina shida gani? Because wewe unaiamini.
Naamini kwa sababu huwa tunaomba kwa Baba Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Aha. Kwa hivyo huwa mnaomba
Tunaomba ya.
na ndio mlifundishwa. Si ni kweli?
Ndio tulifundishwa.
Kwani utaomba bila kufundishwa? Si ulifundishwa kwamba kuna Mungu watatu? Ama swali yako ni ipi pale?
Fafanua Holy Trinity ni kusema namna gani? Kwa juu sasa sisi Wakristo penye huwa tunaomba.
Pengine hebu nikupe wewe si wa Roman Catholic? Hey, ACK. ACK. Yaani upatie kijana wa kwenu ambaye kabla pia yeye kuwa Muislamu.
Alikuwa akiamini hivyo, akiamini Mungu ni watatu katika mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kuingia katika Uislamu hizo imani akaacha. Kwa hiyo nafikiri anazijua sana kabla ya kuingia na baada ya kuingia, atakuelezea kwa upana. Salim Ngugi.
Mboge.
Ni vipi? Ndio tukufafanulie mambo ya utatu. Najua lazima tupate imani yako. Wewe kwani unaamini Mungu ni wangapi?
There are three in one.
3 in 1. Kitabu gani ilisema hivyo? Maanake hakuna mahali Biblia inasema Mungu ni watatu katika mmoja. Hiyo labda hiyo imani imekuja na watu hata sio wazungu. Hiyo labda hiyo imekuja na watu hata hawajafika hii dunia. Kitabu gani imesema Mungu ni watatu katika mmoja? Biblia kuna mahali inasema Mungu ni watatu katika mmoja?
But that's what we normally pray.
Ndiyo, unajua unaweza amini kitu ambayo haiexist. Kuna Biblia inakubali Mungu ni watatu. Kuna mahali Biblia inasema ama nabii yoyote alifundisha Mungu ni watatu, au mafundisho yote Biblia ikasema mkifundisha watu mfundishe Mungu ni watatu. Kuna hiyo sehemu au ni fikra zenu tu mmetafuta ambao haziko kwa Biblia, haziko kwa imani, haziko kokote?
Sasa najua sijaisoma zaidi,
Hujasoma Biblia.
sio sana vile.
Hiyo ndio kosa basi. Hiyo ndio makosa. Kama hujasoma Biblia hapo ndio kuna makosa. Sikiza Qur'ani inatuambiaje? Qur'ani 112 anza 1.
112:1 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Hey. Mpatie microphone. Qur'ani inatuambia Mungu ni ngapi?
Ni moja tu,
Asante sana. Sikiza Biblia nayo inasema Mungu ni wangapi? 112:28 kitabu cha Naam baba.
Mambo ya Mariko 12:28 mambo ya Mariko inasema
Ndio nikakwambia hiyo imani yako hata Wakristo wenyewe hawana.
na mmoja wapo waandishi akafika
Na mmoja wapo waandishi akafika.
akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ehe. Ehe.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu,
Sikiza wewe Israeli. Sikiza, Bwana Mungu wetu, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe Yesu na mafundisho yake anasema Mungu ni ngapi?
Moja tu.
Na Uislamu anatangaza Mungu ni ngapi? Ndio hiyo, Mungu ni mmoja. Gutire Ngai eri, Ngai ni ũmwe tu, gutire Ngai eri. Ona Agĩkũyũ metĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe. Ũngĩtĩkia Ngai nĩ erĩ no ũkorirwo ũretĩkia kwĩna Ngai mũtumia, kwĩna Ngai mwana, na icio nĩ ngai cia andũ macũngĩte, nĩ mĩhianano, nĩ ngai cia mĩhianano, na ndwagĩrĩire kũhoya ngai cia mĩhianano. Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũhoywo tũrerwo nĩ Jesũ nĩ Ngai ũmwe, ti Ngai erĩ kana Ngai atatũ. Na Qur'ani theru nayo ĩratwĩra Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũhoywo nĩ andũ othe nĩ Ngai ũmwe, ti Ngai erĩ kana Ngai atatũ. Na wahoya Ngai ũngĩ tiga ũcio Ngai ũmwe, ũgatwarwo icua-inĩ, ũgathiĩ gũcinwo. Tondũ mabuku mothe metĩkĩrĩtie Ngai nĩ ũmwe, ti Ngai erĩ.
Sawa.
Na Ngai ũcio ũmwe arauga ũtuĩke mũithĩramu, tondũ ona Bibilia ĩrauga ũtuĩke mũithĩramu, Qur'ani ĩrauga ũtuĩke mũithĩramu. Koguo we ndũgakorwo mwena wa ũregani. Hĩndĩ ciothe we nĩ kũregana na ndeto ya Ngai nĩ mahĩtia mũno. Na we kũregana na ũhoro wa Bibilia, kũregana na ũhoro wa Qur'ani nĩ mahĩtia mũno. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga ũtuĩke mũithĩramu, Qur'ani nayo ĩrauga ũtuĩke mũithĩramu, nawe ũikarage no kũregana na ũhoro wa Ngai nĩ mahĩtia manene mũno. Koguo nĩ wĩtĩkĩre ũhoro wa Ngai ũtuĩke mũithĩramu. Bahati hapa ukisema wewe ni Mluya tunakupatia Mluya, unaelewa na lugha ya nyumbani. Mkikuyu Mkikuyu, Mkamba Mkamba. Yaani hiyo ndio bahati. Tukipata Masai tuko na Masai hapa yuko. Bolobolo yuko. Wĩna kĩũria kĩngĩ ũngĩenda kũũria?
Nĩkũũria kĩngĩ.
Na ithuĩ twĩna kĩũria tũngĩenda gũkũũria. We nĩ ũrĩaga ngũrwe? Ndakũũria kĩũria direct, nĩ ũrĩaga ngũrwe ĩ kana ca?
Nĩndĩaga.
Nĩ ũrĩaga ngũrwe. Nĩ ũĩ ngũrwe nĩ ngananie thĩinĩ wa Biblia na nĩ ngananie thĩinĩ wa Qur'ani. Koguo we ũkĩrĩa ngũrwe nĩ kuonania we ndũtĩĩte Ngai. We nĩ kuonania ona ndwĩtĩkĩtie Ngai ũcio na ndwĩtĩkĩtie nginya watho wa Ngai.
Na nĩ kuonania ona ndũrũmagĩrĩra ũhoro wa Bibilia na ndũrũgamagĩrĩra ũhoro wothe Ngai arehire. Tondũ Ngai nĩ akananĩtie andũ kũrĩa ngũrwe 11:7 kitabu cha Walawi. Sikiza vizuri.
Mambo ya Walawi 11:7
Na mnajua hawa sio kupenda kwao, most of them ni innocent, ni yale mambo wanaoambiwa wanafuata tu, lakini kusoma inakuwa hawawezi kusoma kwa sababu wamewekewa limit ya kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu. Yaani makosa, unafaa usome ndio uelewe. 11:7 baba.
11:7 inasema
Na hawa vijana wa lambe lambe, namuona kijana pia Hassan yuko.
naona vijana wamejaajaa hapo. Na leo wataguruma vizuri. 11:7 mambo ya Walawi.
Chacha baba.
Naye baba inasema hivi.
Ehe.
Sikiza kijana.
Walawi ukitoka tu mwanzo unaingia ini.
Naye baba 11:7 inasema na nguruwe,
Sikiza ndugu yangu, leo na ngũrwe. Ehe.
na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Magũrũ ma ngũrwe nĩwonaga nĩ me mahũngũ. Ehe.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Ehe. No ngũrwe ndĩcokagia ithagumia. Ũrĩa wonaga mbũri kana ng'ombe yarĩa irio no mũhaka ĩcokie ithagumia. Ngũrwe ndĩcokagia ithagumia. Ngũrwe ĩhana mũndũ, ona mũndũ ndacokagia ithagumia. Koguo ngũrwe na mũndũ nĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ ngũrwe ndĩcokagia ithagumia na mũndũ ndacokagia ithagumia. Malizia.
Yeye nguruwe ni najisi kwenu,
Ũrerwo ngũrwe rĩ, ehe, nĩ kĩndũ kĩ thahu kũrĩ inyuĩ. Najisi nĩ kĩndũ kĩna thahu kũrĩ inyuĩ. Ehe.
msile nyama yao,
Mũtikarĩe nyama ya ngũrwe. Nĩ Ngai ũrauga, ti niĩ ndĩrauga, nĩ Ngai ũrauga. Ehe.
wala msiguze mizoga yao.
Na ndũkahutio na mahĩndĩ ma ngũrwe. Ona ũngĩkora ngũrwe ĩkuĩte ndũkahutio na mahĩndĩ mayo. Ti niĩ ndĩrauga, nĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na agĩkũmba nĩwe ũrauga. Ndũkarĩe ngũrwe na ndũkahutio na mahĩndĩ ma ngũrwe. Patie microphone.
Anayo
Nĩwona na maitho maku?
Umejionea
Koguo Ngai nĩakananĩtie mũndũ kũrĩa kĩ?
nguruwe?
Nguruwe. Kuanzia leo hautakula nini? Sio mimi, labda we useme huyo Mungu unaona mambo yake huwezi fuata. Na hiyo Biblia labda we unaidharau. Unasema hii Biblia kwa sababu leo ningekusomea Qur'ani ungesema hiyo ni ya Waislamu. Labda sasa wewe Mkristo tuambie hata Biblia mnaidharau. Unasema hii Biblia maneno yake ya uongo sitafuata.
Na si tusome Korani.
Qur'ani inasema hivi, Qur'ani 5:3.
5:3 inasema anasema tusome tu, tutasoma vizuri. Na inasema hivi 5:3,
Chacha baba, Qur'ani nayo iko direct. Qur'ani haiendi hivi hivi, iko direct. Sikiza inasemaje?
umeharamishiwa nyamafu na damu,
Sikiza, mmeharamishiwa nyamafu. Nyamafu ni nyama aliyekufa bila kujua sababu yake. Ehe.
na damu na nyama ya nguruwe.
Na damu na nyama. Na nyama ya nguruwe mmeharamishiwa. Ndio ukaona sisi Waislamu tukatii kwa sababu tunamtii Mwenyezi Mungu. Wewe Biblia ikasema usikule nguruwe kwa sababu unamdharau Mungu, ukasema utakula.
Ukasema unafagia.
Sasa kuanzia leo inafaa uheshimu Mungu, useme hautakula nguruwe. Mpatie microphone. Na kuna jamaa jana alituambia atakuja na Biblia yake na sijamuona, sijajua ameenda wapi. Ehe. Bimaana kuanzia leo hautakula nini?
Niko na swali moja tu.
Lete swali.
Kwa nini hizi Korani zenu huwa hatuzipati huku kwa mitaani?
Qur'ani haungeipata kwa sababu
Biblia inapatikana popote uendapo, lakini Korani kuipata ni ngumu.
Asante. Qur'ani sio ngumu kuipata, wewe ndio hujaitafuta. Ungetafuta ungekuja kwa huyu Muislamu ako hapa Muhammad, mwambie nataka kopi ya Qur'ani, angekupatia. Tena ni free. Angekupatia uende usome. Ni wewe haujai kuja ukafuata Muislamu ukamwambia nipe kopi ya Qur'ani nikasome. Qur'ani ziko, tena Qur'ani ni kitabu ya watu wote. Ni wewe ukitaka ya Kikuyu niambie, unataka ya Kikuyu nikuletee usome. Ni vyenye hatujapatana, wewe hujapata Waislamu, ukiomba unaletewa. Kuna mtu anakukataza?
Sina la swali lingine.
Una swali lingine, lakini kuanzia leo hautakula nini?
Ngulu.
Nguruwe. Ya pili, sisi Waislamu tukienda haja ndogo na haja kubwa huwa tunatumia maji.
Sawa.
Asante sana, kwa sababu Qur'ani yetu imeturuhusu tutumie maji. Nyinyi mkienda haja ndogo au haja kubwa mnatumia nini, na wapi Biblia inasema mtumie hiyo kitu mnatumia?
Tunatumia tishu.
Mnatumia tishu. Wapi katika Biblia inasema utumie tishu ukienda haja ndogo au haja kubwa? Una hiyo sehemu?
Labda tuangalie mimi.
Biblia inasema utumie maji. 9:10 Waebrania baba.
Haisemi utumie tishu. Nyinyi ndio mmekataa kufuata vitabu, tatizo ni nyinyi.
Paper bag zilipigwa marufuku,
Paper bag imepigwa na hiyo makaratasi ya tishu itapigwa marufuku, sijui mtatumia nini, takuwa na shida.
zitapigwa marufuku. Hatujui.
Lakini angalia cha ajabu, hakuna serikali inaweza piga marufuku maji. Hakuna hiyo serikali, wala haitakuja wala haiko, kwa sababu ukipiga marufuku maji basi watu wanakufa. 9:10 Waebrania.
Inasema kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu.
Hii ni sheria ya jinsi ya mwili, hii sio mambo ya kiroho ati oh sijui roho nini. Hii ni ya kimwili tu.
Sikurunai. Inasema kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Hii ni sheria ya jinsi ya mwili tu. Kaa pale nakuita.
vyakula na vinywaji
Sikiza, vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Na nini inafuatia?
na kutawadha kwingine na kwingine.
Patia microphone. Ukienda haja kubwa na haja ndogo unatumia sehemu ngapi?
Mbili tofauti.
Mbili tofauti. Biblia inasema mwambie aende apumzike pale.
Nenda ulale.
Nenda upumzike kwanza, apate maziwa, hiyo nini itulie kidogo.
Lazima, si lazima.
Mwambie apumzike tu pale, mwache tu ali. Aende. Ukienda haja utakuwa ukibeba nini?
Maji.
Maji. Na watu huko jirani zako wakiona unaenda haja unabeba maji, watajua wewe umekuwa dini gani.
Si kuingia Uislamu.
Kumbe Biblia inakwambia uingie wapi? Biblia inakwambia uingie wapi? Uislamu. Naje sasa kwa swali lingine, Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa Mkristo au Muislamu? Kwa sababu nyinyi kila kitu nasikianga mnasema Yesu, Yesu, Yesu. Yesu alikuwa dini gani? Kama kweli mnampenda Yesu, Yesu alikuwa ni Muislamu au ni Mkristo? Na lazima tupate ushahidi.
Wakati wa Yesu hakukuwa na dini.
Asante. Kama wakati wa Yesu hakukuwa na dini, wewe ulitoa wapi dini wakati Yesu hakukuachia dini? Wewe na wewe ulitoa wapi dini wakati Yesu hakuwa na dini? Wewe uone umeleta kitu ambacho hakukuwa. Kama wakati wa Yesu hakuna dini, na wewe haufai kuwa na dini, unafaa ukae hivyo bila dini. Lakini Biblia inakubali Yesu alikuwa Muislamu.
Mwalimu, ndugu yetu akatuambia Yesu hakuwa na dini.
Naam.
Alafu ndugu yetu wa pili anatuambia Yesu alikuwa Mkristo.
Anasema Yesu alikuwa Mkristo. Si unaona sasa? Lakini Yesu katika Biblia alikuwa ni Muislamu. Hakuna mahali Yesu alikuwa ni Mkristo. Patie huyu. Unasema Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa Mkristo.
Asante. Itakuwaje Mkristo maana yake ni nini?
Hiyo ndio ninaamini.
Anakuuliza maana ya mtu kuitwa Mkristo maana yake nini?
Hapo ndio mimi sijafafanuliwa na walimu wetu
Wanasemanga walimu wenu wanasema Mkristo ni mfuasi wa nani?
wa Yesu,
Wa Yesu. Kama Yesu alikuwa Mkristo maana yake alikuwa ni mfuasi wa nani?
wa Mungu.
Sasa anafuataje Mungu aitwa Mkristo na yeye ufuate Yesu aitwa Mkristo? Yesu hakuwa.
Alikuwa mwanawe wa mwenyewe wa Mungu.
Oh, Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Kati ya Mungu na Mariamu nani alienda kuzaa?
Hiyo. Eh?
Kati ya Mungu na Mariamu nani ameenda kuzaa?
Tene Mariamu.
Nani amenyonyesha Yesu?
Tene Mariamu.
Asante. Kumbe Yesu ni mtoto wa nani?
Kwa Mariamu.
Wa Mariamu, sio wa nani?
Eh.
Unaona hata kwa akili haingii, hata wacha maandiko, kwa akili yenyewe haingii, kwa sababu Mungu sio mwanaume. Anielewa? Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Anipata vizuri?
Eh.
Wewe saa hii ukienda na mke wako uko starehe zako, anayepeana watoto ni wewe ama ni Mungu?
Ni Mungu.
Lakini yule mtoto anakuwa wako ama wa Mungu?
Ni wangu.
Lakini ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Kumbe hata Yesu ni mtoto wa Mariamu, lakini ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Na wewe ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Kumbe wewe na Yesu nyote ni viumbe wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sio watoto wa Mungu. Mungu ana mtoto.
Kwa hiyo hii mafundisho
Unanipata vizuri eh?
mimi kuna walimu tofauti tofauti.
Hakuna walimu tofauti. Ni mtu ambaye anataka upotee ndiye anakuambia Yesu ni mtoto wa Mungu. Ukimuuliza andiko hakuna.
Anipata? Yesu alikuwa Muislamu. 4:16 Luka baba.
Mambo ya Luka 4:16 inasema,
Alafu nyinyi Wakristo nahusia kitu moja, someni Biblia, wacheni kusomewa na mchungaji, someni nyinyi wenyewe. Lao mungekuwa mnasoma leo, hamngekuwa mkienda haja na karatasi, mungekuwa mnaenda haja na maji, kwa sababu ndio Biblia inasema. Leo hamngekuwa mnakula nguruwe, kwa sababu Biblia inakataza msikule nguruwe. Leo mkiabudu Mungu mngekuwa mnapeleka uso chini, kwa sababu Biblia inasema ukiabudu Mungu lazima upeleke uso chini. Lakini nyinyi mlikataa, mkaachia wachungaji peke yake wasomee. Someni nyinyi wenyewe, chukua your time, take your time, soma Biblia wewe mwenyewe. Wacha ati lazima usomewe. Nani alikwambia? Kwani wakati mzazi wako amekupeleka shule, amekupeleka na akatoa pesa yake ili upate elimu. 4:16 Luka baba.
inasema akaenda Nazareti,
Na Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa.
Kumbe Yesu alikuwa amelelewa katika Nazareti. Ehe.
Na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ehe, patie huyu pande hii.
Anayo
Oilibia huku namuona. Tunaambiwa Yesu ikifika siku ya ibada, otolee wale mutugo wake kama ilivyokuwa kawaida yake, anaenda katika nyumba inajulikana kama sinagogi. Kweli uongo?
Kweli imeandikwa.
Asante. Sinagogi ni kanisa au ni msikiti au ni kibanda?
Sasa unajua kutafsiri mambo ingine hapa imeandikwa na wenye walikuwa wameandika, lakini sasa ni kama ni kanisa siku hizi.
Ni kama ni kanisa. Walioandika Biblia waliongozwa na roho wa nani?
Mungu
Roho wa Mungu anaweza kosea?
hawezi.
Hawezi. Sikiza, wanasema sinagogi maana yake nini? Chacha baba
sinagogi.
muonyeshe aone na macho yake.
Haya, angalia vizuri. Unaona vizuri ndugu yangu, unaona vizuri?
Leo siku ya mwisho, kama uko na swali uliza leo.
Anasema hajabeba macho, aliwacha nyumbani.
Msomee tu hapo.
Inasema sinagogi.
Sinagogi,
Ndio hii rangi nyekundu, unaona? Sinagogi, msikiti, msikiti wa Wayahudi.
sinagogi na patia microphone.
Anayo.
Yesu alikuwa Mkikuyu
Lakini hii ilikuwa msikiti wa Yahudi.
kabisa, kwa sababu Yesu alikuwa Myahudi.
Yahudi.
Asante. Wanaoenda msikitini ni Wakristo ama Waislamu?
Waislamu.
Asante. Kumbe Yesu alikuwa ni Muislamu,
Hatuwezi sema hivyo.
kwa sababu Biblia inadanganya. Biblia ndio inadanganya kusema Yesu alienda msikitini.
Unaona, kusema msikiti na kanisa sasa ni mambo, language huwa inatofautiana,
Sio language. Kanisa wanaoenda ni Wakristo inajulikana, wanaoenda msikitini ni Waislamu inajulikana dunia nzima. Yesu kati ya kanisa na msikiti akaenda msikitini.
lakini huu ulikuwa Wayahudi.
Ulikuwa Wayahudi, vyenye tuko na msikiti wa Kikuyu hapa, Wakikuyu ndio wamejenga, inakuwa ni msikiti wa Kikuyu, lakini wakienda ndani wanakuwa ni Waislamu. Ukienda Mombasa tuna msikiti ya Waswahili, msikiti wa Adhueli, lakini wakiingia wanakuwa ni Waislamu. Tuna msikiti wa Wajaluo, kabila ni hiyo yao, lakini ukiingia unakuwa ni Muislamu.
Kuna tofauti ya kanisa na msikiti.
Yaani kuna tofauti kubwa sana. Kanisa Yesu hakuingia, msikitini Yesu aliingia. Kanisa kuna viti, msikitini hakuna viti. Tuna tofauti kubwa sana. Kanisa ukiingia unaingia na viatu, msikitini ukiingia hauingii na viatu. Wala hakuna nabii aliyeingia kanisani. Musa aliingia msikitini, Ibrahimu aliingia msikitini, Yesu aliingia msikitini, Muhammad aliingia msikitini. Wewe ukaenda kanisani kwa sababu unawapinga.
Sasa labda ufafanue vizuri watu waelewe the difference between church na nini na msikiti.
Msikiti ni nyumba ya Mungu. Short and clear. Misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kanisa hakuna mahali Mungu alisema mjenge kanisa. Ni nyinyi mlikaa chini mkajenga vitu yenu. Ndio unaona hakuna nabii alijenga. Sasa nyinyi ndio mmeleta mambo mpya duniani. Maanake mnakataa kufuata Mungu, mnapingana na Mungu. Hiyo ndio kosa tu moja mmefanya, kuleta kitu ambacho hakukuwa.
Kuna swali.
Lete.
Haya, Kristo wanaamini. Ni kama kuna pingamizi ya Wakristo na Waislamu.
Hakuna pingamizi. Mkristo anakataa Biblia, hafuati Biblia kwa sababu Biblia inasema Yesu alienda msikitini. Biblia inasema usikule nguruwe. Biblia inasema ukiabudu uturumithie moto wako thĩ. Wao wamekataa. Sasa sijaona wewe kuweka Muislamu na Mkristo. Mkristo ni mtu aliyekataa Biblia, amesema Biblia ni ya uongo kwa sababu maneno ya Biblia hafuati.
Si hata ninyi mngekuwa mnafuata Biblia.
Sisi tunafuata Biblia. Inasema Yesu alienda msikitini, tunaenda msikitini. Biblia inasema usikule nguruwe, hatukuli nguruwe. Biblia inasema ukienda kwa haja uende na maji, tunaenda na maji. Wewe ndio umekataa, sio sisi. Hii kitabu ya kwetu hii, hata mnafahamu, tuachie bana.
Sawa.
Sasa hebu kaa tu na nini? Mimi nataka swali moja ya mwisho nikuulize. Swali yangu ndogo, wewe umekuwa Mkristo miaka ngapi?
Mimi tangu nizaliwe.
Asante. Kuna mahali popote Mungu anasema atalipa Mkristo kitu?
Hmm? Kuna mahali Mungu amesema.
Kuna mahali Mungu anasema ukiwa Mkristo utalipwa kitu, kama kwa mfano 40 40 Qur'ani.
Inasema 40 40 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Chacha baba walimu wengi.
Inasema hivi, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya. Sikiza, ukifanya mabaya katika Uislamu tunaambiwa utalipwa sawa na hayo mabaya uliyoyafanya. Ehe.
na afanyaye wema
Na mtu yeyote anayefanya matendo mazuri
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
ehe, sikiza vizuri, naye ni Muislamu anayefanya vitendo vizuri, basi sikiza, hao wataingia paradise nemakaingĩra thĩinĩ wao thamaki wa tene na tene.
basi hawa wataingia peponi,
Ehe.
waruzukiwe humo bila hesabu.
Patia microphone. Waislamu wameambiwa wakifanya vitendo vizuri wataingia paradise.
Paradiso.
Sasa watu wa Kristo wakifanya vitendo vizuri Mungu atawalipa kwa Biblia nzima, kwa sababu wewe umekuwa Mkristo tangu wewe mtoto. Wapi Mungu ameahidi ukiwa Mkristo atakulipa chochote? Kwa ushahidi wa Biblia, ili tuone wewe ni mfuasi wa Biblia. Ndio nikakwambia wewe unaipinga.
Hukumu ni ile ile tu. Usiwe Mkristo ufikirie ukifanya mabaya ati Mungu atakuja kuhukumu watu wote.
Wapi amesema ukifanya mazuri atakupatia paradise? Nĩ ha Ngai andĩkĩte thĩinĩ wa Bible yothe, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, wĩ Mũkristo weka ciĩko njega nĩ agakũrĩha?